Mwanamume mmoja kutoka Narok ameitoroka familia yake baada ya kupata habari kuwa mwanawe anaugua ugonjwa wa moyo ambao unahitaji upasuaji unaogharimu takriban shilingi milioni 1. Inasemekana kuwa mwanaume huyo alitoroka na kisha kuizima simu yake. Na kwingineko ni kuwa serikali ya kaunti ya Kiambu kwa ushirikiano na Global Alliance General Electric Africa na serikali ya Marekani imezindua kiwanda kitakachotengeneza majiko milioni 3.7 ambayo hayatumii kuni kama malighafi. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo William Kabogo, kiwanda hicho kitagharimu milioni 500 na kinatarajiwa kutoa ajira kwa zaidi ya watu 300. Idara ya magereza imetoa hisia zao kuhusiana na idadi kubwa ya wafungwa wanaotumikia kifungo cha maisha. Baadhi ya maafisa wanaitaka serikali kuachilia wafungwa ambao wametumikia zaidi ya miaka 20 na ambao mienendo yao imekuwa mizuri na hawachukuliwi kuwa tishio kwa jamii. Na hatimaye waziri wa zamani wa ardhi Eliud Mwamunga amefikishwa mahakamani mjini Voi akishtakiwa kwa kusababisha kampuni moja ya ufugaji ng'ombe kupoteza sehemu ya ardhi yake katika kaunti ya Taita Taveta. Mbele ya hakimu Samuel Wahome, mahakama iliambiwa kwamba mnamo mwezi Julai mwaka jana, Mwamunga alichapisha maandishi kwa mwenyekiti wa bodi ya ardhi Mohamed Swazuri kumwarifu kwamba Mwadilo Wilmot alijipatia jumla ya shilingi milioni 100 kinyume cha sheria, amanthi ambayo yalifanya kampuni hiyo ya ufugaji iitwayo Sagala Ranchers Limited kupoteza ardhi hiyo. Kesi hiyo itaamuliwa mnamo tarehe 10 Julai mwaka huu. Benjamin Muriuki, Citizen Nipashe.